Tuangalie mapokeo ya sasa ya namna ambavyo watu wanapokea ile katiba mpya ambayo ni Agano Jipya la Kristo kwa maisha halisi ya sasa. Yapoje hasa?
Ni vizuri tukazungumzia eneo moja muhimu sana ambalo nadhani kwa mtazamaji na msikilizaji atanufaika. Kitu cha kwanza ambacho nataka ni kiweke vizuri, kwanza, katika katiba mpya tunatii agizo na sio matukio. Narudia tena,
Ukiwa na maana gani?
katika katiba mpya Yesu Kristo ambaye ndiye muasisi wake, wakati anaagana na wanafunzi wake alisema kwenye Marko 16, 15 mpaka 16, akasema enendeni ulimwenguni mwote, enendeni. Hilo ni agizo. Akasema mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hili ni agizo kuu, hata Mathayo amelitaja katika Mathayo 28:19, mkawafanya mataifa yote kwa wanafunzi mkiwabatiza.
Kwa wanafunzi wangu.
Hilo ni agizo kuu. Yaani katiba mpya haina shughuli nyingine, unielewa, duniani isipokuwa hilo agizo kuu. Na nyaraka zote kuanzia Matendo ya Mitume na nyaraka zote mpaka Ufunuo, maagizo, maonyo yanaelekeza kwenye Injili. Yaani shughuli kubwa ya Yesu Kristo duniani pale mbinguni alipoketi, ana kitabu chake cha uzima, ni kusajili majina ya watu wanaomwamini kwa Injili aliyoamuru ihubiriwe kwa kila kiumbe. Na yeye mwenyewe alipokuja alianza kwa kuhubiri, akasema Roho wa Bwana amenipaka mafuta, sio ya zaituni ya. Katika katiba mpya hatuna mafuta ya zaituni. Leo ni mada ni vizuri nikaweka mapema tu kwa kusikia nasema mafuta sio ya zaituni, umenielewa? Ni ya Roho Mtakatifu. Roho amenipaka mafuta ni wahubiri maskini habari njema.
Njema.
Kwa hiyo kuhubiri habari njema ili watu wakisikia wakaziamini waokoke, wapokee uzima wa milele. Hilo ndilo agizo kuu na ambalo katika katiba mpya ndiyo kusudi la hiyo katiba. Yaani katiba hiyo mpya sio kitu kingine, ni hiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana ili kila mtu amwaminie asipotee.
Asipotee.
Sasa hilo ni agizo, katika maagizo hilo ni agizo kuu. Lakini kusoma mstari wa 17, hiyo Marko 16 mstari wa 17 mpaka 18, anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Waaminio.
Akasema kwa jina langu watatoa pepo. Hapo alikuwa anatoa taarifa kwa sababu alikwisha kutoa agizo kwamba toeni pepo. Umeelewa hapo? Toeni pepo. Sasa anasema kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina la Yesu, sio kwa jina la udongo, sio kwa jina la mafuta, sio kwa jina la chumvi, ni kwa jina la nani? La Yesu. Na anasema kwa jina la Yesu, hana maana tu kulitaja tu jina la Yesu kama jina, ana maana kwa mamlaka.
ambayo ameikasimisha kwao. Kwa mamlaka yake watatoa pepo. Akasema watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka. Hicho ni kitendawili kingine. Kuna watu wanakwenda kushika nyoka, na imani ya kushika nyoka kwa Marekani. Sasa mmoja alishika ikamuuma akafa, kiongozi. Kuna vituko hapa kwenye katiba mpya, kuna watu wana vituko.
Askofu Aureni atakuwa anamfahamu huyo.
No, kwanza tuelewe kwamba hii katiba mpya sio nyepesi kama unavyodhani, na ndio maana utakubaliana na mimi, wahubiri wengi unaowafahamu wengi wanahubiri Agano la Kale, hawahubiri Agano Jipya.
Ndio.
Sawa.
Manake ni kwamba wanahubiri katiba ya zamani na sio katiba mpya.
Yeah.
Sisemi yote unayoyasema hayatakiwi kusikika kwenye katiba mpya, ya sababu yako mengine yalihamishwa, si ndio?
Naam.
Lakini wanajiona wako salama zaidi kusoma kule na kuhubiri kule kuliko kuhubiri kwenye nini? Kwenye Agano Jipya.
Agano Jipya.
Wewe fuatilia mahubiri yako kuanzia sasa. Yaani utakuta mafundisho mengi maarufu watu wanajenga kutoka kwenye Agano la Kale.
Agano la Kale.
Kwa mfano kwenye Agano Jipya wanakimbia ya mambo haya unayosema. Yaani tuachane na kitabu cha Ufunuo ambacho chenyewe kiko isolated, kinajitegemea haya mambo kwamba watashika nyoka. Yaani kwamba sasa mtu anaamua kumshika nyoka namna hii hapo anamgonga anakufa. Ni kwamba hata wajamaa tunaowahubiria Injili sasa wakiangalia hivi, hao jamaa wamechanganyikiwa au inakuwa kwaje? Kwamba Biblia ni ya kwao wenyewe, andiko lao wenyewe, wanao practice ni wenyewe, na
Ni wao wenyewe.
Ni wenyewe.
wanaokufa ni wenyewe. Baba Askofu, endelee.
Yeah.
Huo ni mgogoro mwingine.
Kwamba huko ni kwenda kwenye tukio badala kwenye agizo.
Kwenye agizo.
Alafu akasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa.
Wagonjwa.
Hakusema wataweka udongo juu yao, wataweka mafuta juu yao, wataweka sema wataweka mikono yao juu yao. Kwa hapo kuna maagizo mawili, jina la Yesu na kuwekea mikono. Hayo ni maagizo. Na kule mwishoni mstari wa 20 anasema kwamba wakatoka wakaenda huko na huko wakahubiri, Bwana akatenda kazi pamoja nao akilithibitisha lile neno kwa ishara zilizoambatana nalo, sio nao, nalo. Yaani ishara zilizoambatana na neno lililohubiri ambalo Yesu Kristo aliwaagiza walihubiri. Mpaka hapo, huo ndio msingi wa katiba mpya, kwamba tunamhubiri Kristo ili watu waamini na kuokoka, actually waamini na kubatizwa, kwa sababu kuamini na kubatizwa ni kanuni. Kama ingekuwa kwamba kuamini jumuisha na kubatizwa sawa na kuokoka. Umenielewa hapo eh?
Naam.
Yaani kanuni imekaa hivyo kimathi kwamba kuamini jumulisha kuokoka sawa sawa na kuamini jumulisha na kubatizwa sawa sawa na kuokoka. Huwezi kutenganisha kuamini na kubatizwa, kwa sababu kuamini ni tukio la ndani, kubatizwa ni ushahidi wa nje wa tukio la ndani. Na kwa nini Yesu akasema kubatizwa? Kwa sababu njia pekee ya kufufuliwa na Yesu katika imani kwamba atatufufua katika wafu, igizo la kufa na kufufuka ni ubatizo. Anasema tukazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo kule kuamini kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka, kwa sababu wewe hujamuona, umeelewa? Ili kukubali kwamba kweli alikufa na kweli alifufuka ni kubatizwa.